Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Oh yes, basi leo ikiwa ni Februari mwezi wa pili yo tarehe 2 mwaka 2020 siku ya Jumamosi karimu, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa, na leo tunakwenda upande wa magazeti tukikutazamia kabisa magazeti ya leo jiri Tanzania, tukianza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele kabisa hapa inasema kwamba kumenoga Yanga, kumenoga Yanga ya mshusha bosi wa Benfica. Katika Premier League huko tunaona leo Jumapili kuna Tottenham vs Manchester City saa 1:30 usiku katika jiji la London. Okay, hapa tukishuka tena chini katika Tanzania, katika ligi kuu yetu wanasema kwamba hapo je semeni tena sasa Simba noma, Franga apiga show kibabe. Okay, Sama goal afunguka akiba ya mabao EPL. Bosi Simba afichua siri ya Morrison. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Mwana Sport upande wa michezo na burudani nasema kwamba Sama Goal, habari picha hapo, Sama Goal atumia dakika 70 tu kufungua akaunti ya mabao ligi kuu England. Okay, hapo 70 dakika ambayo Mbwana Samatta ameifungia Aston Villa wakipoteza kwa 2-1 dhidi ya wanaitwa Bournemouth. Okay, hapo 17 nafasi ya mabao Aston Villa kushika kwenye msimamo wa ligi kuu England hadi sasa. Ya mwamba huyo aliyotokea TZ anaposimamisha kwa mambo. Okay, twende katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Jumapili ya leo, kurasa za mbele kabisa sema kwamba wizara ya Marekani bado serikali kupata maneno rasmi. Okay, Tanzania mwendo mdundo ni miongoni mwa nchi 6 bora zenye uchumi unaokua kwa kasi Afrika. Okay, hapa nasema gesi asili yaipunguzia pressure UDSM. Taifa utapata katika ukurasa wa 3. Salamu kutoka China. Salamu kutoka China, laini za simu milioni 14 bado kusajiliwa. Okay. Sasa tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo upande wa michezo na burudani kurasa za nyuma nasema kwamba Simba hii kaa nayo mbali. Simba hii kaa nayo mbali. Naam, hiyo ni taarifa njema hapo. Nadhani Watanzania wengi huku upande wa pili nao wanafurahia. Samatta alianzisha England. Samatta alianzisha England. Yanga Mtibwa Sugar mechi ya kisasi. Na magwiji hao wababe. Habari za kimataifa katika gazeti la Mwananchi leo kurasa za mbele kabisa, habari za kimataifa nasema kwamba hisia tofauti za tawala Uingereza ikijitoa katika Umoja wa Ulaya. Taarifa utapata katika kurasa wa 29. Mahubiri ya Jumapili ya leo hizi ndizo faida za kufanya ukarimu katika maisha yetu ya kila siku. Na mwinjilisti hapo utapata taarifa hiyo katika ukurasa wa 9. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa bado tuko nayo, inasema kwamba maswali magumu Makonda kuzuiwa kuingia Marekani ni uamuzi uliotangazwa na serikali ya Marekani kwa maelezo kuwa anahusishwa na ukiukwaji wa haki za binadamu, kukandamiza wapinzani. Okay. Hapa anasema kwamba bosi TAKUKURU asema mengi kuhojiwa sakata la kina Kangi Lugola. Siasa za Jumapili nasema kwamba marufuku ya Makonda Marekani, kuna siri hatujaambiwa. Taarifa unapata katika ukurasa wa 25. Okay, twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani. Hapa kurasa za nyuma nasema kwamba Mbrazili Simba ampa raha Sven. Okay, hiyo taarifa njema hapa, najua Braza Mfaume hapa anachekelea. Hapa tukuja hapa upande wa chini nasema kwamba Mtango ageukia mkanda wa WBS IBF. Huyo Mtango huyo. Naam. Tugeuze twende katika Mtanzania hapa kwa sasa mbele nasema kwamba virusi vya corona nchi zazidi kufunga mipaka na China vifo vyafikia 259. Naam, taarifa utapata katika ukurasa wa 20. Simba inawapiga tu. Okay, tuende gazeti la Mtanzania Daima, Mtanzania lenyewe ile hilo bado tuko nalo, nasema kwamba serikali ubalozi watoa neno zuio la Marekani. Siri Magufuli kumteua mwanajeshi kuongoza magereza.
Aho, saa 5 vigogo mambo ya ndani mikononi mwa TAKUKURU. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Okay, twende gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Mtanzania upande wa michezo anasema kwamba Lampard, nafasi yetu tupo 4 ipo shakani. Okay, Simba inawapiga tu. Aha, gwiji la Benfica latua Dar es Salaam kuisuka Yanga. Okay, hapa nasema kwamba Tanzanite yaigonga tena Uganda. Okay, hongera kwa kina mama au kina dada, timu yetu inazidi kufanya vizuri. Basi soke twende katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za mbele kabisa nasema kwamba wafanyakazi TANESCO wafariki ajalini Geita. Habari ya kusikitisha. Okay, Halima Mdee amshushia lawama waziri Mpango. Mnyama Simba hakamatiki VPL. Okay, hapa habari kubwa kabisa nasema kwamba Marekani ya mnyuka. Marekani ya mnyuka Makonda. Aha, ya mtuhumu kunyima watu haki ya kuishi, ya shusha kibano kwa Watanzania. Taarifa yote utapata katika ukurasa wa 4. Okay, mbaloni kwa tuhuma za wizi wa dhahabu, mwananchi wa Chemba walalamika, wananchi wa Chemba walalamikia fidia sahihi. Okay, hapa habari picha inasema kwamba Zitto Kabwe siogopi, asema yuko tayari kwa lolote. Taarifa utapata katika ukurasa wa 5. Dude la Lugola kusomba vigogo. Yep. Twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu upande wa michezo na burudani kwa sasa nyuma nasema kwamba apewa nyota Hollywood Walk of Fame. Okay, hapa habari picha kumekucha, mbiu ya mabadiliko Yanga. Okay, hapa inasema kwamba mnyama Simba hakamatiki. Mnyama Simba hakamatiki. Hiyo habari picha hiyo hapo, jamaa wakifurahia hapo kwa juu. Okay, twende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba Yanga Mtibwa Sugar mechi ya kisasa leo. Okay, hapa upande wa pili nasema kwamba Tanzania yaichakaza Uganda. Okay, hapa nasema kwamba Simba haikamatiki ligi kuu. Naam, hayo ndio magazeti niliyokuletea leo ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV Jumapili tulivu kabisa yani. Aha, hayo ndio magazeti ya leo. So unachotakiwa kukifanya wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kunifuatilia hapa napo majaliwa kila asubuhi kuweza kukujuza yale yaliyojiri nje na ndani kwa kupitia magazeti. Naam, na asanteni sana, Jumapili njema.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.